Wa dawa si Burundi tu, tunafanya dawa ulimwengu mzima. Tukitizama shehe, kama hoja ambazo unazozitoa kwamba katika dini huruhusiwi kufanya mjadala na mtu ambaye kwamba umekwisha kuelewa hayo ambayo anayafanya moja kwa moja akapotea. Sisi kama Waislamu ambao kitabu chetu ni Qur'an ambayo inatuongoza, shekhe, wewe kama shekhe hapa ni ofisini kwako, tumekukuta ofisini, ambaye tunakutegemea, unasomea watu na ambao unafanya tiba hizo za kisuna. Shekhe, unaweza kuwa na ujuzi katika hiyo tiba au unasoma soma tu vitabu ndio unasaidia Waislamu?
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Nafikiri swala nimeulizwa tiba ambazo tunazozifanya, sababu mwanzilishi wa tiba hii ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, kisha maswahaba mpaka kuteremka mpaka hivi sisi ni watu wenye kufata, sio wenye kufatwa. Sisi ni watu ambao tunafata tu yale waliopitia wenzetu, ama sisi hatuna lipya ambalo tulilifanya. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi alipopita akamsikia Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, yuko anamfanyia ruqya mwanamke mwenzake. Baada ya kumfanyia ruqya akamuuliza, akamwambia mtibu alijua bikitabillah, maana mfanyie tiba kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake sisi tuko na ruhusa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani na dua za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Hiyo ruhusa tuko nayo, ruqya, kufanya ruqya kama vile hizo tuko na ruhusa, tuko nazo. Ndio maana akasema kwamba katika ruqya ambazo Muislamu azifanye, ataweze ruqya Mtume wetu Muhammad kwa kifanya, sababu sisi tuna mtu tunamuigia sabuni. Baada umefanya kazi mtu akakufungashia, sio vibaya kupokea, kwa sababu kuna maswahaba ambao walifanya hivyo, walifanya wakapewa na wakapokea. Maswahaba Mwenyezi Mungu radhi, walifanya baada ya kufanya wakawapa wakapokea na wakamta mtume na mtume akapokea. Sana ruqya mtu naifanya, ukifanya ukipewa chukua, sema kwa lakini usiombe bana, mimi sikufanyii mpaka faranga fulani. Hiyo inakuwa ni inashabiana na wale washirikina.
Naam shehe, katika elimu ambayo wewe umepokea, panawezekana kuwa kuna majini wema na majini waasi.
Naam, katika majini kuna majini wa wema wacha Mungu na majini maasi maovu, ndio mashetani. Kuna neno ambalo watu wanapenda kuchanganyikiwa sana, ajuishe jini na shetani. Elewa kwamba shetani ndio ule jini, na jini ana jini ni ule jini ima mbaya au mzuri. Ni kama mwanadamu, wanachangia wabaya na wazuri. Kafiri ni mwanadamu, mtoto ni mwanadamu, Muislamu ni mwanadamu. Sana jini wanachangia, jini kafiri ni jini, na jini Muislamu ni jini, na jini mtoto ni jini vile vile. Sasa inakuwa hii sifa ya shaitani inakuwa ni sifa ya kitu kibaya, maana ni jini mbaya au shaitani mbaya. Hata kibinadamu kuna shaitani kibinadamu. Sasa inakuwa majini mazuri kama vile nimesema, majini mazuri ya Kiislamu ambayo yanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawaida hayo ni kumfanya ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Allah Mtume wetu Muhammad anasema kwamba ma minkum illa bukila lahu qarinahu min ajini wa qarinahu min malaika qalu wa iyyaka ya Rasulullah qala wa iyaya walakinna Allah a'anani alayhi fa aslama fala ta'muruni illa bi khair. Anasema kwamba hakuna yoyote ila alimepewa yuko na jini na malaika wawili. Wakamuuliza na wewe? Kwa sababu na mimi, lakini mimi Allah jini wangu alinisaidia alisilimu, haniamrishi la khair. Maana yake jini wa Mtume wetu Muhammad yeye peke yake ndio kasilimu, ndio Muislamu. Ama wengine wote wako na majini makafiri wote. Atakaye dai kama ni kuna mtu yuko na jini Muislamu anataka alete dalili. Maki dalili hakuna ya kuonyesha kama mimi wangu ndio na mimi ni silimu, hakuna. Kama wanavyoona wakasema kama ingekuwa kuna uwezekano jini mwingine asilimu zaidi wa Mtume wetu Muhammad, ulikuwa ni jini wa Umar radhiallahu anhu, kwa sababu yeye kwa jina wanamkimbia majini. Sema kama kwa inawezekana kwa ibada ya mtu na khushu ya mtu na uchamungu wa mtu, vitawezekana amdhalishe jini wake mpaka asilimu, ilikuwa na wa pili kwa ni wa Umar, lakini haikuwezekana.
Make jini atakayedai kama mtu yuko na jini mwaminifu wala wanadanganyika, majini wanadanganyika, mimi niko jini Muislamu, uongo, ni makafiri. Ingekuwa kama kuna mwingine zaidi ya mtume ni kwa ni Omar, lakini hakuna. Maki sisi wote majini ambayo tuko nayo katika miili yetu ni makafiri, maki ni mashetani. Ama jini mwaminifu mcha Mungu haikai ndani ya mwili wa mwanadamu, ni ibada tu huko majangwani, ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala basi inshallah.
Ndio shekhe, tunashukuru kwa haya. Tunarudi kwa karatasi hizi, huyu mtu pindi alipozileta huyo baba, ukidai kwamba ni mtu ambaye mashallah amediriki zaidi darasa zako za tauhid, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amwafikishe katika hilo. Lakini shehe, kwa mtazamo wako wewe, uwinje ambao unamwona mtu alileta katika kuongoza umma au alileta katika kufitinisha umma?
Mimi kwa mtazamo wangu mimi ni kama vile anataka kuwatahadharisha, sababu ni mtu ambaye anafuata darasa sana. Hakuleta labda kwa kumchukia au kwa kuchanganyisha watu. Anataka kutahadharisha watu, sababu mtu mbaya, ada ya mtu mbaya, ada ya mtu mbaya anapolinganiwa, mimi nafikiri kabla yake Maalim Abdi ndio alianza mambo haya ya shirki kabla hata mwingine mezuka, Sheikh Kudra ambaye amezuka mwingine mshirikina mwenzake, na yeye amezuka, amezuka vile vile na yeye kama gisi mnavyoona. Huyu alilingania muda mrefu sana, sababu mtu mbaya kama anataka kuacha ubaya wake ni vizuri Waislamu wamtambue ubaya wake ili waache kumwendea, sababu ni mtu wa mawaidha, anatoa alhamdulillah, mawaidha anatoa vizuri, kila kitu, hutuba anatoa alhamdulillah. Sasa hii kuna watu wengi sana wanamwendea kwa ajili ya hayo mambo. Sasa kuonyesha ubaya wake ili watu waache kumwendea, lengo kubwa, na sisi tumeonyesha si karatasi, lengo kubwa tunazionyesha sio kiwadui tunamchukia, bali tunataka tuwaonyeshe watu baada kama yeye amekataa kuacha, tuwaoneshe watu waache kumwendea. Mtu akiona hivi, kumbe jamani mshirikina, ona makaratasi ya kinga iko natoa ni mshirikina, ili watu wakiona hivi waache kumwendea, kwa sababu kumfichika mtu mbaya anapoteza umma. Mtu mbaya ukimfichika, ubaya wake ukiona ufichika, tuache tusikutie aibu katika Uislamu, tunafichika, basi huyo ndio anadidimiza umma. Huyu mtu kama alilinganiwa siri anakataa kuacha, analinganiwa siri anakataa kuacha, ni vizuri kumdhihirisha ili watu wamjue, waache kumwendea.
Mashekhe wanadini duniani, nalitoa sauti langu, Mungu uwe shahidi, ninaapa wallahi wallahi wallahi, na uwapia ulimwengu, Mungu unichome jahannama kama naijua shirki. Ninaapa Mungu ijalie kila herufi ya Qur'ani iwe jiwe la uzito wa jahannama la kuniangamiza mimi. Allah, usiniridhi duniani wala akhera. Nichome Mungu, Mungu nichome na uniaibishe kwa haya ambayo umma unalibebesha mi duniani. Nimefanya nini mashekhe? Niwafanye nini wanadini wenzangu? Nikimbilie kwa nani? Nipite wapi? Nipeni karatasi nihame taifa, nitafute kwingine. Kila anayepita mdomoni mwake mfumu huyo, kafiri huyo, hafai huyo. Ninaapa Mungu, ninakuapia tena, wallahi Mungu lisikilize sauti langu, uwe shahidi mpaka kiyama. Allah, waja wako watumishi wako wanatangaza na magenge ya Kiislamu yamekubali wa mama, ni chuki tunayo, hakuna ukweli. Nani unanipenda nende motoni ukanitangaze mbele za watu? Wewe shekhe, njoo unambie, njoo uniulize, njoo unambie bwana, mbona tunasikia hivi? Nikwambie wallahi thumma wallahi, siyajui haya. Waislamu sijui hiyo shirki. Waislamu namuapa Mungu, Mungu aniadhibu kwa yote anayoyajua, siyaelewi. Ninafungua dosie kwa Mungu. Allah, nafungua dosie kwako Mungu, nafungua dosie, nitasamba na kila yoyote aliyenifanzia mabaya kwa.
Naam shekhe, tunashukuru kwa hayo. Sasa wewe kama shekhe ambaye lengo lako ni kuongoza umma, Leo karatasi hizi ziko hadharani, watazishuhudia ulimwengu mzima mpaka siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atapenda tukutane huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shehe, katika swala kama mimi mtangazaji wa dini ulimwengu mzima ambaye karatasi hizi nimezikuta ndani ya ofisini mwako na hivi leo zitakuwa hadharani, utashuhudiwa umma. Sasa shehe, ikifikia kama Mwalimu Abdi John akiapa akakataa akasema haya mimi siyajui,
Mashekhe wanadini duniani, nalitoa sauti langu, Mungu uwe shahidi, ninaapa wallahi wallahi wallahi, na uwapia ulimwengu, Mungu unichome jahannama kama naijua shirki. Ninaapa Mungu ijalie kila herufi ya Qur'ani iwe jiwe la uzito wa jahannama la kuniangamiza mimi. Allah, usiniridhi duniani wala akhera, nichome Mungu, Mungu nichome na uniaibishe kwa haya ambayo umma unanibebesha mi duniani.
mtazamo wako na msimamo wako wewe kwa huyo ambaye alikuletea, utafanyeje kusema watu hao wawili walinganie?
Mimi nafikiri katika hiyo suala, kwa sababu muuaji hakuna siku akaua akakubali. Muuaji, ada ya muuaji akiua, nani kaua hapa? Sio mimi. Lazima akatae nani yeye. Sasa yeye kama ataulizwa akatai kwa watu watatu bana. Hizi karatasi umekataa yeye, alafu naye ambaye umemchimbua mizuka na yeye, na yeye unakataa. Alafu mimi kwanza mimi umemkubalia mimi kama unatumika na jini. Mimi mwenyewe nimemkubalia kama anatumika na jini. Na ale kikataa basi tunamwacha, sababu mtu muuaji hawezi kukubali uaji wake. Wala hakuna budi kumwapisha. Tunamwacha wewe kama unaendelea endelea, lakini tunakufa. Mimi utanikubalia. Na mimi utanikubalia kama anatumika na jini. Kama takataa na hilo, na neno kwa umbi wa pili bana, unaume mchimbua mizuka. Akikataa na hilo na hizi karatasi, akikataa na hilo, huyu ni muovu. Watu ulimwengu mzima wakuseme wewe. Mbona sisi, mbona Sheikh Yusuf hajamsema, Sheikh Jabbar hajamsema, Sheikh nani, mbona ngoja hajasema na ubaya? Hakuna. Ina maana wewe kuna mambo unafanya mabaya. Sasa huyo kama wa hivi akikataa, sababu mtu muuaji hauzi kubali. Labda apigwe fimbo ndio atakubali.
Naam, hapa tumemsikia Maalim Jafari msimamo wake kwa mtazamo wa Maalim Abdi John tukiwa ndani ya ofisi yake barabara 12 msikitini hapa. Ndiyo haya tumeyapokea ndani ya ofisi hii. Mimi kama mtangazaji wa dini ulimwenguni sehemu zote pindi ninapokwenda nakumbusha waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na watahadharisha nikiwaambia waumini, sawa na sisi tukimalizia kutoka ndani ya ofisi ya Maalim Jafar, waelekee kuitazama surati Nur aya ya 17 ambayo aya ya 19 ambayo Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Nikiwatahadharisha ndugu zangu wote ambao watashuhudia kuitazama CD hii, sio kila kitu kitakachokuja tukishike kama gisi kinavyokuja. Kama vile Waswahili walivyosema, sio king'aracho ni dhahabu. Sawa na imani yangu na yale ambayo nayapokea ndani ya ofisi hii, msikiti huyu, nazitoa nasaha kwa wale ambao wamezoea kuzifata darasa zangu kwa muda mrefu. Waislamu tujitahadhari kuleta fitna katika umma, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema alfitnatu akbaru min alqatli, fitna ni kubwa kuliko kuua. Na mtahadharisha mtu huyu ambaye ameonesha tauhidi yake hapa kwa Mwalimu Jafar, amuokope Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kama aliyafanya haya kwa ikhlas, Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe. Lakini kama aliyafanya katika kuleta uadui kwenye jamii ya Kiislamu, aelewe Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala yupo na yu hai. Allah ana uwezo na ana nguvu kwa zikubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Nur akisema bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, hakika wale ambao wanapenda kuyazagaza maovu na mabaya kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu, wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahum adhabun alimun fi dunya, watu hao watapewa adhabu kali na Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia hapa duniani na huko akhira. Allah akasema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Tunawatahadharisheni ndugu zetu wote ambao mtalifata darasa hili, tumelitoa ndani ya ofisi ya Sheikh Jafar. Allah anasema watu hao wote Mimi nilifanya hivi. Na watahadharisha kina mama, enyi wakina mama wa Burundi na ulimwengu mzima ambao mnaenda huko mwendapo katika kutenganisha Uislamu, Allah atakuulizeni nyinyi, eleweni, mtakutana na Mola wenu na mtahesabiwa. Tukimalizia tukisema tunamwomba Allah abariki kikao hichi kisitokee ndani yake uadui. Allah ajalie maneno yake aingie kwenye roho za waja wake wote kwa ujumla, na huyu aliyeleta Allah anamjua zaidi na anamuona, naye ana nguvu katika yale ambayo anayatumia katika ulimwengu huu. Tunamwomba Allah aelekeze mashekhe wetu wote kwa ujumla, awajalie waweze kuwa kitu kimoja, awajalie pindi litapokuja jambo lizito katika dini washikamane na wakutane na wajadiliane yale ambayo ataleta faida kwa sisi wafuasi wao na wandugu zao na wadada zao. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanaripoti mawaidha sio harusi. Sendeza wanawake wa Kiislamu nchini Burundi hamna. Wakati sisi tutakapokufa hakuna athari. Kwa wale ambao wanatupenda watazipata, hamtazipataga. Tukifa tumekufa, si ndio? Kwa hiyo nimesikia wakamerameni wawili wa Burundi wameanza kazi kuingia vile. Kwa hiyo wenye vilio, pindi mtakapoona wanakuja kuwarekodi, muwe makini. Sio chochote wanachotafuta. Wanahamu kama Watanzania Mama alivyokuja Burundi, pakapatikana CD yake, mtu anaitazama, ukienda kwa Baba Lukara unaiona, basi wamependelea kwa nani. Kwa hiyo mimi wakinirekodi, alhamdulillah, sina tatizo, sina chochote kile. Kwa hiyo watoaji wa mawaidha, kitu ambacho tunachoomba tusome. Tusome Waislamu, hii CD hatutupe zikaenda. Wasituoni kama tuko wajinga, hatujui dini yetu wala kuna ambacho tunachoelewa. Kwa hiyo hapa tunataka tuzungumzie ni kilioni, tuko kilioni. Kila umoja afahamu yuko kilioni. Kilioni kina mama wa Kiislamu. Ndivyo tunasema bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Annabiyul qail idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathatin falula minhum sadaqatun jariya wathani ilmun yuntafa'u bihi nnas wathalithu waladun salihun yad'u lahu wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Allah huyu anasema ameumba kifo na uhai. Kutaka Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini kina mama wa Kiislamu? Yote mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoyaumba anataka kutupa mitihani. Ukiwa na uhai kwako ni mtihani. Ukifiwa kwako ni mtihani. Watu wengi pindi wanapopatwa matatizo, na sio kufiwa tu kina mama Kiislamu, ni kwamba nafsi kutoka kuachana na mwili ndio maafa au ndio misiba wa kitu gani. Sote tunaelewa tuko hapa kina mama Kiislamu, misiba iko tofauti. Kuna mtu anaweza kuwa na nyumba, nyumba imeanguka, ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyumba ikikuangukia ni msiba. Ima msiba mkubwa kina mama wa Kiislamu ambayo unauma ndani ya moyo, wallahi hii ya firaquna ni sisi kuachana na kutofautiana kina mama wa Kiislamu pamoja na ndugu zetu katika maisha ya kidunia. Nafikiri watu waliposikia mama huyu amefichwa wanamzoea kwa jina Mama Asha. Kila mmoja amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini ule mama anachuzaga unga kongoro ya Mgambwe. Allah amridhie mama huyu, kwa sababu nimemsikia mtu anamtaja kwenye sifa nzuri. Kuna watu wengi wana sifa ambayo duniani akifa unasikia mtu anasema la, muache kwanza aende akayaone. Subhanallah, Mungu atukinge na shari kama hizo na fitina hizo. Baada ya kuwa mwanadamu umekufa alafu katajwa katika sifa zako mbaki na mama wa Kiislamu. Kwa hiyo Allah akasema ameumba kifo na uhai yote mawili kutaka atupe mitihani tu. Ukitaka usitaki kifo kitakukuta tu. Watu wengi wakiumwa wanamaliza waganga. Ya Allah, nasikia kifua kinaniuma. Wakimwambia unaumwa kitundu, nenda kwenye kitundu. Nataka nianze kusomewa jamani. Mimi sijui kama fulana ananitizama vibaya, ndio maana imekuwa hali. Wallahi na watahadharisheni. Na watahadharisha mama zangu, dada zangu katika imani. Pia nami nikitahadharisha nafsi yangu. Tumeambiwa kila siku wakafa bil mauti mauidha. Unapokwenda kilioni yatosheleza kwako kuwa ni mawaidha. Mawaidha si kwa sababu ndugu yako ndo amekufa. Mauti tu, mtazame ndugu yako, anaweza kuwa alikuwa mzuri wa maajabu mashallah. Anaweza kuwa alikuwa ni mtu ana pesa. Maana kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa pesa kwao ni kiburi. Akikuona na kutolea salama kugeuza sopa. Salamu alaykum. Hapana kisauti kama hiki cha kwangu. Au salamu hizo kina mama wa Kiislamu zinatolewa kwa mjuano. Allah tuongoze na utuelekeze. Kina mama, salamu sio salamu za mjuano. Wala salamu sio kumtolea salamu ambaye ni ndugu yako kwa baba kwa mama, au mlichangia ujumba au mnachangia kazi.
Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nikulisheni kitu ambacho pindi mtakapokifanya nyinyi mtapendana. Mtume masahaba walikuwa pale walisema bala, walisema ndio Rasulullah. Mtume alayhi salamu aliwaambia afshu salam bainakum, zagazeni, zidisheni kutoleana salamu mtapendana. Billahi al-aliyyil azim alaikum. Kama leo unaona mapenzi hamna kwa watu, kwa sababu salamu mtu utafikiri yani ya kwake. Na Allah amesema salamun qawlan min rabbi rahim, salamu ni mamkizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni mamkizi mema. Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa huruma. Kwa hiyo Allah akatuambia katika hicho kifo liyabeluwakum, ili tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mtihani. Kuna nyumba ambazo watu wengi wakifa, kawasikilizeni watu kwenye masikio, sio bure nyumba hii, sio bure familia hii, wanarogwa, wanarogwa, wanarogwa. Ndio maana watu hawa wote wanamalizika. Kina mama wa Kiislamu, naam, tunaelewa kwamba urozi huko duniani na unafanywa. Mwenyezi Mungu atukinge na uchawi na wachawi, Allah tustiri na tuhifadhi. Lakini tuko wapi sisi na Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Kina mama wa Kiislamu, tunaelekea wapi au tunatizama wapi? Kwa hiyo Allah akatuambia kwa kumalizia aya hiyo, wa huwa al-azizul ghafur. Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mungu ndiyo mwenye nguvu za hali ya juu, anaichomoa nafsi huko unaiona. Ukitizama huku katika surati Najmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawasimanga binadamu, anawaambia wale ambao wako karibu na mwenye kufa, wako karibu na yule ambaye anaitaka kuitoka dunia, kina mama wa Kiislamu. Falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, kinambia mimi akiwaambia wengine, anasema pindi nafsi ya binadamu imejongea jongea, imeisha kuwa kwenye koo. Allah anasema roho ya mwanadamu pindi inapotaka kutoka inatoka huku chini, kama vile tulivyosoma katika vitabu. Wanasema kila roho inapotoka kwenye sehemu moja moja inaenda inamwaga kiungo kingine. Ikianza kwa mguu wa kulia inamwambia mguu wa kushoto, kwa heri, tutaonana we mguu mpaka siku ya kiyama. Kuna mwanadamu akitembea, kina mama wa Kiislamu, tafikiri ardhi ni ya kwake. Kuna mwanadamu mkono wake unamsababisha mkono wake kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwanadamu uzuri wake unamsababisha kumwaga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiungo chako kimoja kimoja kinaagana. Mkono wa kulia unamwaga mkono wa kusoto, mguu wa kusoto unamwaga mguu wa kulia, jicho la kusoto linamwaga juu ya kulia, pia na midomo, tuna mdomo wa juu na chini na pua tuna tundu mbili. Allah ana hikma ambayo iliyokuwa kubwa, kina mama wa Kiislamu. Yote hayo mawili ni kutaka tu mwanadamu usiwi na hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukasema sikuambiwa wala sikujua, kwa sababu pindi unapomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala viungo vyako vinaoneshana. Hiki kikikosea hiki kinamsinya leo, vya ndugu yangu, mbona wewe unafanya hivyo? Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, Allah amesema yeye ndiyo mwenye nguvu za hali ya juu, na akasema Al-Ghafuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe wale watu ambao watakao muasi Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya kumwasi wakakumbuka subhanallah, haya ambayo sisi tunayafanya si mazuri, wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima rehma na amani zimwendee Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume ambaye amesema pindi mwanadamu anapokufa mambo yote usimama. Nakumbuka zamani waimbaji wa kaswida kila walikuwa wakiimba kaswida, kuna mwimbo mmoja walikuwa wakipenda kuuimba. Allah mrehemu Mama Mikeno, barabara ya 5 namba 45 au na 7 kama sikusahau. Wallahi namba 45 au na 7 kama sikusahau, au namba 50. Mama yule alikuwa akishika rika akiimba kaswida, kuna mwimbo ambao alikuwa anapenda kuimba kina Mama Islam. Nakumbuka hivyo ningaliki mdogo mdogo, wakina Mama Mwali, wakina Mama Fifi, wakina Mary, wakina Mama Mera 11, pia na hili kundi la hapa ndani ya hii nyumba. Walikuwa ni watu wa dini, watu wa hapa. Nakumbuka hivyo kama sasa Mama Momo, Mama Adija walikuwa wameolewa hapa barabara ya 5 namba 1. Ilikuwa ndio kundi la zamani la watu wa dini. Mama Mikeno akikaa naimba mwimbo wa kaswida anambia watakuja kunyanyua vijana wenye nguvu, wenye mahaba, hali ya kuwa kiumbe umetulia. Subhanallah. Allah tujalie tutakapobebwa jeneza zetu tubebwe na kundi la malaika Rabbal Alamin. Mwanadamu wallahi, fikiri muda huyo. Fikiri kina mama wa Kiislamu wakati wako. Wanakubeba, saa nyingine wanakuja kukubeba katika wanamume walikuwa sherishu mnatongozana nao. Wallahi akikubeba malaika wanakuambia amekuja kukubeba, amekusaidia nini?
Wenzangu vijana kama mimi, kwa sababu tunasema ujana ndio ambao unatusumbua. Bado ningaliki mdogo, bado sijaweza, nitakuja kutulia mpaka muda wangu na mimi niwe kama fulani. Watu wengi wakiona watu wa zamani wamefikia kuvaa hijabu kama hivi, walikuwa wanawajua huko kwenye disco senki, walikuwa wanawajua kwenye umoja wa kina mama. Unawakuta watu wamekaa kundi, babu acheni, wenyewe walianziaje mpaka wamevaa hivyo vinguo? Ndugu yangu, mama yangu, dada yangu katika imani, wallahi mpaka ule kuvaa haujui ndugu yangu Muislamu ni kitu gani alichofanya mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuelekeza na akamuongoza. Uchunge wakati wako ndugu yangu Muislamu, uchunge wakati wako wewe. Kwa hiyo ndio Mtume alayhi salatu wasallam anasema mwanadamu akifa mambo yote amekufa. Ya jamiu almala liduniyak, ewe mwenye kukusanya mali kwa ajili ya dunia, ewe mwenye kumwasi Mungu kwa ajili ya mume, ewe mwenye kumwasi Mungu kwa sababu ya shida ya kidunia, ewe mwenye kumwasi Mungu kwa sababu ya maisha ya watoto. Mtu anakuambia wallahi nitaachana na bwana huyu mpaka nione nimepata nyumba au nimefikia kupata kitu chochote. Ndugu yangu, mauti ni mlango, na wakati inakuja mauti.